Awali ya yote naomba nimpongeze sana dada yangu na ndugu yangu Asnat Masoud ambaye ndio mwanzilishi muasisi wa Somo na Mwari. Amefanya jambo kubwa sana ambapo wanawake wengi na sisi vijana tunatakiwa kuiga mfano huu, ni mzuri. Mfano ambayo anakwenda kuwafundisha wanawake zaidi ya 1,200 namna ya kutunza afya ya uzazi. Ni jambo muhimu sana. Kama alivyosema hapa, mmeona kwamba wanawake wengi wanapata madhara ya kansa ya kizazi kwa sababu tu ya kutokujua. Wakati mwingine anasoma kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanauza vitu ambavyo kwa sababu wale wanafanya biashara. Sasa yeye na wenzake wameamua kukaa kutafuta fedha na wadau mbalimbali kwenda kuelimisha jamii. Na bahati mbaya ni wale mama zangu, dada zangu ambao tunatoka kwenye hali ya chini, ambao tunavipata hivi vitu kwa mapokeo. Unapopata vitu kwa mapokeo, hujapata elimu yoyote, then unaenda kutumia baadaye unapata madhara makubwa sana. Hivyo nitumie nafasi hii kumpongeza na kumhakikishia kwamba sisi kama serikali tutaendelea kumuunga mkono sana. Ndio maana hata aliponialika baada ya kuwa na kikao kingine nikasema hapana, ngoja na mimi nije nishiriki. Anafanya jambo kubwa kwa niaba ya serikali, hivyo sisi kama viongozi wa serikali tunapaswa kumuunga mkono.
Naitwa Asnat Masoud, mratibu mkuu wa Somo na Mwari Event. Ni event ambayo sasa hivi tuko kwenye mwaka wa pili wa Somo na Mwari. Tulianza mwaka jana ambao ndio tulizindua rasmi tarehe 26 mwezi wa 3, na safari hii tena tumerudia tena kwa sababu tuna kampeni ya kupinga utumiaji wa vitu holela sehemu za siri za mwanamke ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Wengi ambao wanauza bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa kuweka sehemu zao za siri ni zile ambazo hazijathibitishwa kitaalam. Katika Somo na Mwari Event tunakuwa na madaktari wanaohusiana na afya ya kizazi, lakini pia tunakuwa na madaktari wa afya ya akili, kwa sababu kama akili yako iko sawa sawa, sitarajii unaweza kufanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo elimu inakuwa ni kubwa, hatuji tu kwamba tunacheza tuna nini, hapana. Elimu inakuwa ni kubwa, kuna madaktari, kuna washauri, yuko Anti Sadaka pia, wengi ambao tunamjua, Dr. Kalungu wa afya ya akili, Dr. Pomasua kwa mimi pamoja na wadau wengine na serikali yetu pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie ama tusaidiane kupiga vita kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu huku uswahilini kwetu imeenea sana, na mbaya zaidi kutokana inatibika, ila ubaya uliopo mtu hawezi kugundua kwa sababu hatuna utaratibu wa kufanya check up mara kwa mara. Hiki kitu kinapelekea kwamba mpaka tunafika stage ya mwisho na tunampoteza mwanamke kwa kansa ya shingo ya kizazi. Kubwa ambalo mimi napenda kuwasihi wanawake wenzangu, mara